Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amezitaka taasisi za kifedha hasa mabenki kusogeza matawi katikati maeneo ya vijijini ambayo wananchi wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo na wengine kulazimika kutunza fedha majumbani ambapo usalama umekuwa ni mdogo. Dr. Mpango ametoa agizo hilo wakati akifungua tawi la Benki ya Taifa ya Biashara NMB katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma na kufikia tawi la 6 mkoani humo na tawi la 229 nchi nzima. Katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, baadhi ya wananchi kutoka katika vijiji kadhaa wamelazimika kutembea karibu kilomita 140 kwenda na kurudi katika wilaya ya Kasulu kufuata huduma za kifedha katika mabenki kila walipohitaji. Baada ya kufungua tawi la benki ya NMB, Dr. Mpango anazitaka taasisi za kifedha kuanza kutazama uwezekano wa kufungua matawi katika maeneo hayo ambayo wananchi wamekuwa wakikosa usalama wa fedha zao.
Kazi ya kusogeza huduma za kibenki karibu na wananchi katika taifa letu na hasa vijijini bado ni kubwa sana. Kujitahidi kubaini maeneo ya vijijini ambayo yanakidhi vigezo vya kuwa na matawi ya benki na tuweze kufungua matawi huko. La kama hilo bado halijawezekana, basi kujitahidi tupate mawakala wa benki kwa kuanzia, au kupeleka yale magari yanayotembea.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Buhigwe wakizungumza na AyoTV wameeleza changamoto walizopitia kutokana na ukosefu wa tawi la taasisi ya kibenki.
Kwa uhalisia gharama zilikuwepo kubwa, sababu nauli kutoka kule nakoishi mpaka Kasulu mjini shilingi 10,000, kwenda na kurudi shilingi 20,000. Kwa hiyo yani kwa kweli ilikuwa inatupa gharama kubwa sana, na sio gharama tu ya nauli, pia ni mbali sana.
Changamoto ilikuwa ni kwamba unaweza ukasafiri kutoka hapa kwenda Kasulu ukaambiwa, ukakuta labda meneja mikopo hayupo, au umeenda na usafiri mvua imenyesha, barabara hazipitiki, na ukaenda pia ukaambiwa rudi siku nyingine.
Tawi la benki ya NMB linakuwa la kwanza katika wilaya hii ya Buhigwe ambayo sasa imefunguliwa na kutarajiwa kuanza kutoa mikopo ya takriban shilingi bilioni 1 kwa wajasiriamali na wafanyabiashara.
Huduma zote za kibenki zitakuwepo. Hizi ni pamoja na huduma za kufungua akaunti, utoaji wa ushauri, masuala ya kifedha, mikopo, huduma za kuweka na kutoa pesa, bima, kubadilisha fedha za kigeni. Na tumeona ukanda huu kuna potential kubwa au kuna wingi wa pesa za kigeni. Kwa hiyo wafanyabiashara, wananchi wa Buhigwe wataweza kufanya hizo huduma katika tawi hili lililoko hapa.
NMB tuko hapa leo ikiwa ni sehemu ya jukumu letu la kisheria na la kisera la kuisaidia serikali, la kuchangia juhudi za serikali katika kufanya mapinduzi ya sekta ya kifedha hapa nchini.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa taasisi za kifedha kupunguza gharama za makato kwa huduma za kifedha na mtandao ili kuwavutia wananchi wengi zaidi kutumia.
Lakini bado gharama za baadhi ya huduma za kidijitali zikiwemo za malipo kwa kutumia kadi Visa ni kubwa, na hii inakinzana na lengo la taifa la kupunguza matumizi ya fedha taslimu ili kurahisisha malipo na kuchochea matumizi na kuipunguzia serikali gharama ya kutengeneza sarafu. Kwa hiyo mmeanza vizuri na huduma kama NMB Mkononi ambayo mmetueleza hapa. Endeleeni kuboresha ufanisi ili kupanua na kupunguza gharama za huduma mnazotoa kwa njia za kidijitali.
Uzinduzi wa tawi la benki ya NMB wilaya ya Buhigwe umeenda sambamba na utoaji wa misaada ya vitanda kwa ajili ya shule, vitanda vya kina mama kwa ajili ya kujifungulia pamoja na mabati, vifaa vilivyo na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 82.4.